Na baadaye basi katibu mkuu wa muungano huo Bwana Seth Panyako akaweza kukamatwa. Ni taarifa ambazo wanahabari wetu wanazidi kuzipatia kipaumbele, utakuwa unazipata pindi tu matukio yakitokea katika upande huo wa hospitali kuu ya Kenyatta. Mtazamaji, huku watahiniwa wa darasa la 8 wa mwaka huu wakijiandaa kwa mtihani wao wa kitaifa wa KCPE, tumekuandalia taarifa kuhusu hali ya kutamausha ya elimu katika kaunti ya Kwale. Madarasa yanayoanguka, ukosefu wa vyoo na miundo msingi muhimu ni hali ambayo shule nyingi hapa zinapitia, anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji.
Jikakamua kufaulu ndiyo kauli mbiu ya shule ya msingi ya Mbandi. Na kutokana na yanayoonekana, bila shaka kuna kujikakamua hapa. Shule hii inayopatikana katika eneo bunge la Kinango ni miongoni mwa zingine nyingi ambazo watahiniwa wake watakuwa wanaandika mtihani wa KCPE mwaka huu. Madarasa yaliyojengwa kwa matope na paa zitakazoanguka wakati wowote inaipa shule hii taswira tofauti kando na kuitwa shule. Msongamano na kubanana kwenye madawati ni jambo la kawaida kwa wanafunzi hawa, wengine wakikalia sakafu huku wengine wakichungulia darasa la pili masomo yanapoendelea. Kulingana na Kengo Msili ambaye ni mwalimu mkuu, changamoto ni nyingi mno.
Changamoto ni nyingi. Kwanza madarasa, vitabu ya kusoma, pia hizi za kuandika. Mara nyingi pesa inayotoka kwa serikali ni kidogo,
Shule hii ina idadi ya wanafunzi 402 na huku kukiwa na ukosefu wa vyoo, wanalazimika kushughulika kichakani. Vyoo unavyoona ni vile vya kubeba na ni viwili tu vilivyotolewa na wahisani. Hata hivyo, vyoo hivi ni vya walimu tu. Mlango wenyewe ni wa huruma na ni kama ulitusubiri tupige hodi ndipo uanguke. Kuna pia mijengo miwili ya madarasa ambayo pia imetolewa na wahisani.
ambavyo vinapatikana ambavyo viko hali mbovu ni vyoo ambavyo tulipatiwa na organization ya Plan, lakini portable vile vya kufanya kubebwa na viko hali mbaya sana kwa sasa hivi.
Na kama tu shule ya Mbandi, kauli mbiu ya shule ya msingi ya Chizini ni Together we succeed, ama pamoja tutafaulu. Kinachosikitisha huku ni kuwa nyingi ya shule zimejengwa tu na wahisani. Naibu mwalimu mkuu kwa moyo mzito akizungumzia matumaini yao.
Na hatutazamii mtoto aweze kufaulu vizuri kama yeye anakaa chini na anapigwa na upepo wakati kuna upepo, pia wakati kuna mvua majengo yetu yananyeshewa.
Katika eneo bunge lililoendelea zaidi la Msambweni, ikilinganishwa na mengine matatu, mambo si afadhali. Shule ya msingi ya Ngori kwa mfano, mambo ni ngori kama wasemavyo vijana wa sasa.
Nomino.
Wanafunzi wanang'ang'ania madawati machache katika madarasa haya ya udongo.
Kuna klasi mbili tu pale tumesaidiwa na kampuni moja inaitwa Afren. Ilikuwa ni kampuni ya kuchimba ya kufanya utafiti wa mafuta. Hiyo ndio imetuletea klasi mbili za hiyo primary. Then katika upande wa serikali